Bwana leo Bongo5 hapa tumetembelewa, tuna ugeni na ugeni wenyewe tuna Dr. Love. Dr. Love I think ni mtu ambaye anafahamika mitandaoni na tumemwona baadhi ya stori zake akizungumza kuhusiana na mambo ya mahusiano, na juzi imetrendi clip moja inasema mwanaume ili akili iwe sawa anahitaji kitu kinaitwa sex, yani mapenzi. Sasa kwa sababu tuko na dokta na yeye ndio Dr. Love, yani mapenzi, yani yeye ndo anayajua kiundani, vingine sisi tutaongea tutaharibu jamani. Dr. Love bwana, karibu sana Bongo5. Najua hii ni mara ya kwanza tunazungumza hapo sisi.
Asante sana. Kabisa kabisa.
Ehe. Sasa labda Watanzania na wafuatiliaji wa Bongo5 wakufahamu tu kwa haraka.
Naitwa Dr. Love au Sylvester Paul.
Okay. Sawa, karibu sana Bongo5 bwana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ehe. Sawa, labda tu kwa kuanzia tumeona unazungumzia sana mahusiano, mambo ya mapenzi, sio mahusiano, mapenzi.
Ni kweli, ni kweli.
Yes.
Kijumla.
Ni moja ya eneo ambalo unaonekana ni mtaalamu sana na watu wamekuwa wanavutiwa sana na content zako za mapenzi ukizifanya pale Wasafi pale.
Ni kweli.
Labda hii issue ya mapenzi, labda Dr. Love, unajua kusikia doctor ni mtu ambaye kasomea specialist au ni ana taaluma, ana professional ya kitu fulani. Wewe una professional ya mambo ya mapenzi na mahusiano au Dr. Love baada ya kujiona labda una talent ya kuzungumzia mapenzi?
Mimi ni professional. Ni professional kwa sababu hata masomo haya tumeagawa kwenye vipengele sita. Kwa sababu huwezi kuzungumza relationship. Relationship ni hatua ya pili kabla ya friendship.
Okay.
Kwa maana kuna friendship, kuna relationship, kuna courtship, kuna marriage, kuna separation na kuna divorce.
Ah.
Kwa hiyo sasa unapoanza kuzungumza relationship, relationship comes from choices. Mtu ana kwenye uhusiano wote unakuja baada ya kuchagua. Lakini unaweza kumchagua mtu alafu kuna kitu kinaitwa fellowship. Hiyo ni kitu kingine tena nacho.
Ni nini?
Fellowship ni watu ambao wana bond from the blood.
Urafiki wa kawaida tu?
Ni urafiki lakini una bond. Hii ni fellowship.
Okay.
Kwa mfano katika unaweza kuwa na wasichana wawili. Mmoja umesex naye na mwingine hujasex naye. Yule uliye sex naye mme create bond. Yule ana wivu kuliko huyu ambaye hamjasex naye.
Ndiyo.
Sasa kuna watu namna mbali hapo sasa. Kuna mtu ambaye uliye sex naye yeye ameanza kuwa na ka fellowship na wewe. Kwa sababu ile blood. Ile blood sasa inategemea umesex naye kivipi. Umesex naye kutumia mpira. Sawa? Ina maana tayari wewe huna bond naye.
Mpira vipi? Mimi mpira ambao tunaijua.
Kwa nini? Hii condom. Kwa mfano umetumia condom, si ndio?
Okay.
Yaani ukisex na condom ina maana huna bond na yule mtu.
Okay.
Kwa sababu umezizuia taarifa zako zisiingie katika ukuta wa kizazi chake. Maana ile taarifa ni blood ambayo tunasema DNA ni information. Kwa kile information kanaingia mle ndani. Kanaingia kwenye nini? Kwenye ukuta wa kizazi chake. Ile ndio ina create ownership.
Hii ndo bond ambayo.
Ndio bond. Ndio maana sasa kwa mfano wewe ni mtangazaji, una character hiyo. Sasa wanaume damu yao, information zao zinakuja kwa kukisikia kitu au wanachokifanya kitu. Kwa automatically ile blood inapoenda kukava kwenye womb, kwenye ukuta wa kizazi cha mwanamke, kuna character zinaingia za kwako ambazo mtoto utakayempata kupitia yule utamkuta naye anapenda kamera, anapenda nini, utangazaji na nini, kwa sababu ana information.
Mtangazaji.
Sasa bahati mbaya sasa hivi tunakuta tuna madada ambao tuko nao wana information za wanaume kama 200 hivi. Umenielewa? Ana bodaboda, ana wabajaji, anampiga debe, ana jambazi, ana nani. Sasa unaweza kujikuta sasa umeingia pale mzigo kapenya na mbeba mzigo akabaki. Umeona? Ile mbeba mzigo ndio ile blood, sio? Ikawa imekava pale pale, imechangamana na zile mizigo mingine iliyowekwa mle ndani.
Ndiyo.
Alafu yule mzigo mwingine uliobeba sasa umeingia ndio mbegu yako. Kwa hiyo mtoto unaweza kuona ni wa kwako kabisa. Lakini tabia ni ya Omari. Mpaka sasa katoto haka mbona hata kwenye familia yetu akapo. Umenielewa?
Yes.
Kwa sababu madada wamebeba ma information mengi.
Za watu wengi sana.
Na yale ma information ndo ambayo yanaweza yakaharibu ndoto ya huyu mwanaume.
Umenielewa? Kwa hiyo unajikuta mwanamke anakuwa ni mzito kuendesha mambo yake kwa sababu amelodi taarifa za watu wengi.
Wengi. Okay. Dokta, mimi nikurudishe hapo. Tunazungumzia kwenye swali langu, mimi nataka tuanzie. Kuna jambo juzi lilikuwa lina trend sana. Akili ya mwanaume, na hisi ndo tuunganishie pale. Haiwezi kuwa sawa bila sex.
Sex. Akili ya mwanamume ni shida sana.
Kabla hujaendelea, kuna uhusiano gani kati ya sex na akili ya mwanaume?
Na akili.
Kwanza tuje hapo. Alafu tujue kwa nini isiwe kwa mwanamke. Kwa nini mwanamke yeye sipo sex anakuwa sawa, ila kwa nini mwanaume asiwe sawa? Hapo nahisi ndo dadavua kidogo hapo.
Wataalamu wanasema mwanaume ili aishi anahitaji sex, mwanamke ili aishi anahitaji caring.
Oh.
Yaani mwanamke ukimjali yeye anahisi unampenda, lakini mwanamume akisex anahisi amemaliza. Kwa mfano, mwanaume huwa anamiliki mwanamke kwa tamko, ila anamtawala mwanamke kwa tendo. Ndio maana kwa tamko ina maana anatongoza, akishatongoza lazima apige. Ndio maana tunasema anamiliki kwa neno, anatawala kwa tendo.
Doctor.
Yaani bila tendo, mwanamume bila kumpa tendo hahisi kuwa amekutawala.
Sex bado
Anahisi bado kabisa, ni kweli ndio umenikubali, umenipenda, lakini mimi kuna kitu nataka.
nataka. Okay.
Kwa hiyo huyu mwanamume anatembea na vitu viwili kichwani. Sasa mwanaume hatumii nguvu kwenye kusex. Anatumia akili sana kwenye kusex. Na sex ndio inamsaidia mwanaume afanye vitu vizuri sana katika dunia.
Okay.
Kwa sababu sex, mwanaume anapokuwa na tunasema passion sexuals, anapokuwa na zina attack akili yake. Umenielewa?
Nashambulia.
Zikishashambulia akili inakuwa kama virusi kichwani.
Vinamvuruga.
Na huyu mwanamume ukitaka kujua kwamba kuna vitu anavitaka, na mwanamume anapokuwa na inaambatanishwa na hasira na maamuzi magumu. Ndio maana tunasema mwanamume akikasirika mpe. Yaani kuna vitu vidogo tu. Yaani hamna mwanamume asiyesamea. Mwanamume anasamehe. Na sehemu nzuri ambayo mwanamke anaweza kaitumia kujenga, kulisha familia, kupanga, kuendesha maisha yake ni kitanda.
Simple.
Simple tu. Akiweza kukimiliki kitanda tu, shughuli imeisha. Kwa hiyo anachotakiwa ni kwamba ku make sure kabisa kwamba huyu mwanaume anakuwa sawa. Ndio maana katika nchi za watu wengine, ukienda Marekani wapi, kesho asubuhi kuna business kubwa, ukifika pale kitu cha kwanza wanaangalia kama umekuja hivi, wanakutafutia mwanamke mmoja mkali kidogo ulale naye usiku ule, ili asubuhi business zifanyike.
Ili mambo yaje yanyoke.
Sasa akili ya mwanamume huwa inachoka. Kwa mfano leo hii mwanamume unaona uko hapa kazini unatumia akili katika hizi kazi, hamna nguvu unaitumia.
Yeah.
Kwa akili inakuwa imechoka. Unahitaji kurudi nyumbani upate mtu ambaye anaweza akakupa pumziko la akili. Sasa mwanamke anatakiwa kuwa afanye vitu hivi.
Good.
Namba moja, ahakikishe ana renew mind yako. Pili, ana refresh body yako.
Okay.
Umeelewa? Ni bonge la service inatakiwa kufanya. Kwa ana renew vipi mind yako? Lazima awe na sexual language, lugha za kimahaba.
Yes.
Asikupigie makelele makelele kwa sababu already una makelele tayari. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba anapomaliza pale aanze kufanya service ya mwili wako. Ndio unaenda kukamua yale mafuta, shughuli zingine zinaisha pale. Mwanaume akishafanyiwa hivyo ndio mletee kwamba baba, kuna kodi hiyo ana reserve, kuna ada hiyo anamaliza.
Kuna ada. Ashapigwa hapo.
Lakini kabla hajaweka sawa anaweza akasababisha matatizo makubwa na usilipiwe hata hiyo kodi. Umenielewa? Kuna ndio maana Mungu wa ajabu sana akasema nyinyi ishini na wake zenu kwa akili.
Yes, kwa akili.
Yaani swala la mapenzi sio swala la kiroho, ni swala la kiakili sana sana.
Akili tu.
Sasa huyu mwanaume unayemuona ni mtu ambaye siku zote akikaa ana mambo yake mengi, anatamani akili yake itumike. Umenielewa? Akili anaichosha. Sasa usipoweza kumtengeneza vizuri kwenye lishe, maana lishe nayo Inakimbilia kutengeneza akili ya mwanaume. Umenielewa? Huwezi ukataka mwanaume awe na performance nzuri kitandani, alafu unamwandalia chakula cha yani mafuta ya kupikia kawaida.
Lishe duni.
Unafahamu love is ni expensive sana. Sana sana sex is very expensive. Ndio maana ili mwanaume awe na sex nzuri, performing yake number one, tunasema love, sex inaanzia jikoni. Ni chakula gani unampikia huyu mwanaume? Kwa mfano, kawaida inatakiwa mwanaume atengenezewe chakula kupitia olive oil. Iguge vizuri ile olive oil. Watu wanajua mizeituni tu ni kwa ajili ya kukemea pepo na vitu vingine. Ile ni kwa ajili ya lishe na boosting kubwa ya kiume.
Zaituni.
Yaani leo mwambie tu jamaa akutengenezee mara mbili tu mara tatu. Performing yake ni kubwa sana. Yaani hamna nchi nyingine atakuogopa.
Okay.
Kwa sababu hata kama anakutengenezea nini kachumbari, achukue vijiko viwili wa olive oil amwagie pale. Au wakati mwingine mafuta tu ya olive oil.
Hayo mafuta
Ile ndio dawa mojawapo ya nguvu ya kiume. Ile ina boost. Sasa haya mafuta kawaida kawaida, mwanamke utakuta wakati mwingine mnapika ugali wali mpaka unakamua namna hii. Mafuta mengi huwa yanaharibu nguvu ya performing kwa mwanaume. Mwanaume anatakiwa awe na mafuta special kwa sababu sex yenyewe ni hela.
expensive.
Kwa hiyo huwezi ukamtengenezea kwa mafuta shilingi 200 na unataka mwanamume akupe vitu vizito afu baadaye akuachie na 100,000. Haiwezekani. Unahitaji laki, nunua chupa ya thamani. Umenielewa hapo?
Nakuelewa, mimi nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo kuna kazi ambayo mwanamke huyu anatakiwa kwenda kuifanya hiyo.
Mimi
Na sio tu kwamba ni kitu kingine, hapana. Kuna kitu kingine, kuna aina aina vyakula kadhaa kadhaa. Yaani ukishamaliza tu kula, kitu cha kwanza akupe hata ndizi ya kuiva hata mbili kila siku. Kazi nzuri ya ndizi ya kuiva inakutengenezea stamina. Kuna staili fulani lazima usimame na nini, apige magoti na nini ili mapaja yako yawe vizuri. Unahitaji tu ndizi ile, shughuli imeisha.
Ndizi ni kila kitu.
Ndizi ndio kila kitu huku, yani mambo yanakuwa bie kabisa. Wakati mwingine unaweza kujikuta labda dakika moja tu, yani kama damu inachelewa kuchangamka kidogo, anapokupikia hata yai akatekate kachumbari, ili akatekate kipilipili kidogo, kuwepo na test. Pilipili kishaingia inakimbiza damu, na damu ikikimbiza game inakuwa nzuri. Kuna vitu hivyo, vitu kama hivyo. Wakati mwingine umemaliza chakula na nini jioni, anakupa kama tikiti maji, unalile na mbegu lake lile unatafuna kabisa, ile inaenda kufresh kitovu cha nini, kibofu cha mkojo.
Ile mbegu unameza tu zinatafuna.
Ile mbegu hizi ni dawa ile. Unatafuna tu, unatafuna tu.
Okay.
Kwa hiyo ile inaenda kuflash huko. Wakati ukiflash huko ndipo ngome na iko sawa. Sasa ikiwa ina dunda dunda hivi, ikiwa imejaza jaza, kama lazima service ufanyiwe kila wakati. Na mambo yanaweza kaenda. Umeona vitu kama hivyo unavyomisi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa huyu mwanamke anamfanya huyu mwanaume asipate vitu vinavyoweza kufungua booster.
Okay.
Hizo ni booster ambazo lazima azifanye, tunasema. Wakati mwingine ni parachichi. Parachichi ndio inampa mtu hisia. Unajikuta unalia, yeye ni maparachichi. Mtu anaona ni kitu cha kawaida, lakini ile ndio shughuli. Hata ukimwaga yenyewe ile yenyewe, ile shawa inakuwa glue. Inakuwa ni glue kabisa kama gundi.
Parachichi.
Lakini kwa sababu upatipati utakuta ni kama maji, utakuta ni ukikojo umeenda namna fulani.
Na labda watu wanasema labda karanga,
Karanga ni vitu vya kawaida, ni mafuta mafuta hizi korosho ni mafuta mafuta, lakini lazima kuwepo na vitu vingi ambavyo huyu mwanamume anaandaliwa.
korosho. Okay.
Anaandaliwa. Issue ni kwamba wanawake tulionao ndio wameharibu performance zetu.
Dokta, wewe kwa research yako ambayo umeifanya, unahisi hili tatizo kwenye familia nyingi limekuwa ni kubwa sana,
Asilimia kubwa za wenye ndoa, wenye mahusiano wana ugonjwa wa afya ya akili.
ambayo inasababishwa na
Sex. Hamna sex, wote wanabakana. Ndio maana kuna mtu mwingine anachokifanya ni kwamba mwanaume umetoka hapa kazini, kikawaida inatakiwa ugonge mwanamke magoli haya.
tatu.
Huyu ndo mwanamume mwenye afya. Lile goli la kwanza linaitwa stress. Lile sio goli hata siku moja. Ile zile ni stress tu za kawaida. Kwa Sababu umekuja umetoka toka huko umeenda utakuta pip. Ndio maana mwanamke anatakiwa amchezee mwanaume maeneo sita ili kuiondoa ile ya kwanza, kuruhusu game zao. Na mwanaume ukiruhusu apige ya kwanza kwa sababu ya stress, unajikuta anakoroma pale pale.
Kwa hiyo anatakiwa kufanyaje? Maeneo sita. Umechanganya hapa.
Sasa hapa unajua kuna kazi ambayo mwanamke inabidi sasa tunamwandaa, yani the way anavyoweza kucheza na mwanamume mwenye akili. Mwanamume mwenye akili, kwa sababu unafanya kazi vya akili kuanzia morning to evening.
Ndio.
Ukirudi akili imechoka.
Ndio.
Sasa akili imechoka, unapoenda kuperform straight moja kwa moja, kinachojitokeza pale kitakuwa ni nini? Unajikuta tu ghafla unakojoa. Ukikojoa unajikuta umechoka.
Kabisa.
Na hii ile sio sex. Ile ni stress ambayo lazima yeye alitakiwa I remove before.
Na kuremove kwake haihitaji sex.
Haihitaji sex. Inahitaji ashike maeneo sita.
Ambayo ni
Tumfundishe eti.
hakuna tafsida.
Haina haja tafsida hii.
Hiyo tutaja tu.
Haina tafsida. Lakini mimi nafikiri tutaandaa tu yani
Mzee. Ya kutaja maeneo sita. Sasa swali langu lije hapo nyuma. Hapo nyuma hapo. Siku hizi hakuna mapenzi, watu wana bakana. Hiyo ni kauli kubwa sana dokta.
Wanabakana sana sana.
Na hisi labda hapa hebu ueleze watu. Watu wanabakana vipi na hakuna mapenzi kivipi?
So unajua wakati mwingine hujai kuona una sex na mtu alafu kisha toka pale unahisi tena kuhitaji sex na mtu mwingine.
Sure.
Ina maana yule mtu bado hajakutosheleza. Kuna kitu amekikosea kukifanya. Na mwanaume sasa, mwanaume atawaliwi kitandani tu peke yake, anatawaliwa kwenye akili. Ndio maana hata mwanamke tunamwambia ukitaka mwanaume akupende zaidi, usifanye sex naye wakati wa giza.
Ukitaka
Ukitaka mwanaume akukubali zaidi kwenye tendo la ndoa, usisex naye kwenye wakati wa giza. Kwa sababu mwanaume anachokiona ndicho anachokiamini kuliko anachokifeel. Akiona mtoto mzuri paja lako, akaona jinsi ulivyo, akiona nini, ile kitu akichokiona ndicho kinaibua hisia. Ndio maana hata akikaa kwenye kiti akifanya kazi sasa, baby I miss you. Hajakumisi kwa sababu vipi? Anaziona nguo nyingi, lakini kuna picha ambayo akimwangalia hivi anaiona nje ya nguo, ndani ya nguo kuna kitu anakiona.
ya mwanamke wake.
Wanawake tulionao wengi, tulionao ni kama washikaji zetu, kwa sababu hatujui vitu vyao mpaka usiku. Sasa mwanaume anateswa na kile anachokiona, sio anachokisikia.
Okay. Ndio kinamyumbisha.
Unaenda baa unakuta mwanamke yani ana paja kali, afu kinguo kifupi namna hii, afu unaenda kwa mke wako ana gauni refu kama mama fulani hivi mjamzito fulani, hakuvutii chochote.
Sasa hapo kwenye kubakana sasa. Wanabakana vipi?
Kwanza no preparation enough kuanzia asubuhi mpaka jioni. Imagine, piga picha kuanzia wewe tangu hapo umekaa mpaka huo. Je, mpenzi wako amekuambia maneno mangapi ya mapenzi zaidi ya kukumbusha madeni na majukumu yako per day?
Per day. Per day.
Kwa lazima aseme baby I miss you, baby na nyege, baby nataka hiki, baby nataka hiki. Yaani kuna maneno ambayo yanaanza kukuandaa kabla wakati.
Okay.
Umenielewa? Lakini akikwambia tu baby nadaiwa kodi, baby hela saluni, baby kuna hela ya kikoba, sijui na nini.
Na kikoba.
Ukifika jioni umechoka vibaya mno. Kwa hiyo wewe unachoenda kufanya pale ni ubakaji, hamna maandalizi.
Okay.
Umeelewa?
Lakini
Lakini kuna mtu ambaye anaweza akawa na kutumia picha za kufanya uje, atakwambia baby mimi leo siwezi na kusubiri, mimi sijala, sijui bila leo sijui nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Yule unaweza ukajikuta unafanya kazi hapa kwa moli mkubwa sana. Yaani unafanya kazi kwa moli mkubwa sana kwa sababu unaamini kabisa huku na kule nakokwenda leo shughuli ipo.
Lakini huku nikienda matatizo.
Huku ni matatizo kwa sababu huku kuna madeni, kuna kikao cha kifamilia, kuna nini. Akili ya mwanaume ni sexy.
Okay.
Sasa kwa sababu hiyo ni kwamba huyu mwanaume anapokaa kila wakati, sio kana kwamba labda hawezi kufanya kazi, anaweza kufanya kazi. Seksi inamsaidia sana kumrahisishia mambo yake yawe mazuri kwa haraka.
Okay.
Kwa mwanamke. Kwa nini mwanamke hahitaji sex? Anahitaji care.
Hivi unafahamu mwanamke anaweza akaishi bila mwanaume, ila mwanaume anaweza akaishi bila mwanamke.
How?
Kwa sababu mwanamke unayemuona, mwanamke ni mfupa, ila mwanaume ni udongo. Nazidi kuchanganya zaidi.
Kivipi hapo?
Ndio maana kwa Kiingereza wanasema God built a woman and he made a man.
Amemtengeneza mwanamke?
Alimtengeneza, alimjenga mwanamke, akamtengeneza mwanaume.
Okay.
Mwanaume Mungu alipomchukua alimtoa katika udongo, akamtengeneza kwenye udongo. Lakini mwanamke alitolewa kwenye mfupa, mbavu ya mwanaume.
Mbao. Eh.
Kwa lugha nyingine, mwanamke ni stronger kuliko mwanaume,
Yaani ustrong wako unatokana na nini?
kwa sababu mwanamume ni udongo, lakini mwanamke ni mfupa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mwanamke amekuja kwa ajili ya kumlinda mwanaume,
Ulinzi wa
ulinzi. Kwa mfano, kwa sababu mwanamume katoka kwenye udongo, sawa? Udongo huwa hausikilizi maombezi, sio kwa jina la Yesu riba baba, amna. Udongo huwa husikii maombi, ubongo unatii maelekezo. Ndio maana kila mwanaume amejaa maelekezo, nataka ugali, nataka hiki, kwa sababu mwanamume ni udongo. Mwanaume haombewi ili abadilike, mwanaume anatendewa matukio ili abadilike. Sasa kuna hii tabia ambayo mtu anakuambia, oh, nenda kanisani muombe mume wako. Ni uongo ule, ni uongo. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kwenye Biblia, anasema nimeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Hajasema atamwombea mwanaume, amlinde mwanaume. Kwa hiyo mwanaume analindwa kwenye mambo mengi, mahaba, ndio tunasema kichwa chake kiwe sawa na vitu mbali, sio maombezi.
Yes.
Kwa sababu huyu mwanaume ni udongo, udongo huo utii maombi, udongo unaelekezwaga.
Okay.
Yaani kwa mfano hapa si unafanya biashara, wewe huwezi kusema kwamba uiombee udongo wako. Huu udongo ukiombea ni kazi kubwa, huwezi.
Yeah, yes.
Lakini udongo unauelekeza kwamba udongo, wewe nisikilize, hapa ni Bongo5, chochote tutakachokitaka ukatutimilizie, ukatutambulishe, ukatusikilizishe, ukatuaminishe, kila tunapoenda kufanya kazi tukaonekane. Unawaambia udongo. Kwa mahali popote ninyi mtapokanyaga ardhini, utakuta jina lenu linakuwa kwa sababu mmeielekeza ardhi.
Okay.
Umenielewa?
Yeah, hapo nimekuelewa. Yeah, hapo nimekuelewa vizuri kabisa.
Ushanielewa? Sasa kama hivyo mwanaume naye huwa anaelekezwa, amejaa maelekezo, haijajaa maombi. Yaani ukimwombea mwanaume unajipotezea muda, unajipotezea time.
Unajipotezea time. Abadilike
Abadilike, hawezi. Mwanaume abadilishwagi. Mwanaume anabadilishwa na mwanamke tu anayejitambua
kwa maelekezo.
kwa maelekezo kwamba sasa hapa ndio ile jana nilikuwa nasema mwanaume ni taasisi kubwa sana. Mwanaume taasisi yake hii, mwanaume ni taasisi inayoajiri lakini haiajiriwi, inayooa lakini haiolewi, yenye maelekezo lakini haihitaji mafundisho. Kwa unapokuja kwa mwanaume, unakuja kwa mtu ambaye ana dream. Mwanamke ana vision. Kitu alichokosa mwanamume ni vision. Mwanamume angekuwa na vision asingeoa, kwa sababu ameumizwa sana na wanawake. Kitu ambacho kinamfanya mwanaume hata akiacha hapa amtake mwanamke mwingine, kwa sababu mwanaume amekosa vision, ila ana dream, ana ndoto. Ile ndoto ni wazo. Anahitaji mwanamke mwenye nguvu ya kuimplement, kudownload ile ndoto na kuifanya iishi. Wewe ndio maana una mbegu lakini una tumbo la kubeba mimba. Sasa kile kitu yule mtu anayebeba mimba yule anayebeba mimba yule ndio mwenye vision. Ile mimba inayobebwa tunasema yule mtoto ni wa nani? Ni wa fulani. Ile mimba ni ya nani? Ya fulani, sio ya kwake, ni ya fulani. Kwa hiyo ina maana unamhitaji mwanamke ambaye anaenda kuibeba ile project yako kwenye maisha.
Tili.
Sasa wanaume wengi tumefeli wanawake wenye kubeba project. Wanakuja wanawake wenye kuua project. Sasa hapo ndipo wanatusababisha wanaume wengi kuwa malaya, kuwa makatili, kutojali familia, kwa sababu tumekutana na viumbe ambavyo havijali ndoto zetu.
Na hiyo inasababishwa na nini?
Moja ni lack of knowledge. Wanawake wengi hawajaandaliwa kuwa wake. Unajua kuna tofauti kati ya mke na mwanamume. Ndio maana unaweza kuona wewe hapo ulipo hapa napoongea naye una ndoto kubwa sana.
Lakini ndoto yako inahitaji mwanamke ambaye tunamuita helper. Huyu mwanamke lazima awe na vigezo vinne as a helper. Namba moja, to download what you have in your mind. To download. Hiyo ndio namba moja. Yaani awe na tabia mbili, akusikilize na amue.
Wewe unataka nini?
Sasa wewe unachotakiwa usioe mwanamke anayejua kuongea. Mwanamke mwongeaji afai kwenye hatima yako. Kwa sababu mwanamke anachotakiwa kuja kwako kukusikiliza na kuimplement, sio kuongeza kitu.
Na kuchukua wazo lako kulifanyia kazi.
Ndio maana yake.
Sifa ya kwanza.
Hiyo sifa namba moja. Lakini sifa namba mbili, mwanamke ni mind setter. The mind setter amekuja kuprogram mindset yako. Yaani ujikute uko fresh, una amani, una peace of mind.
Mtazamo.
Mtazamo wako unakuwa sawa. Umenielewa? Lakini namba tatu, mwanamke anakuja as a rescuer, to rescue. Anakutoa kwenye vimitego vibaya vibaya ambavyo vipo.
Mfano
Anakusogeza, kwanza anakusogeza karibu na familia. Kwa sababu ni mwanamke pekee anaweza ka create spirit of humanity ndani ya mwanamume. Mwanaume ana animal element. Mwanaume yoyote duniani ana viashiria vya kinyama sana.
katili.
Kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu hajawahi kumleta mwanamke duniani, mwanaume alikuwa anaishi na wanyama. Kwa hiyo ndio maana urafiki wa wanyama na mwanamume ni mkubwa sana. Mwanamke alipokuja ndio alibadilisha maisha ya mwanaume kukaa na wanyama, kukaa na mwanadamu. Kwa huyu mwanaume, huyu mwanamke atakapoanza kuleta vitu tofauti, ndio maana unaweza kukuta anapigwa na umizwa. Wanaume unamjeruhi kwa sababu from the beginning mwanaume ana viashiria vya kinyama.
Ya kinyama.
Ukija vizuri utasema nimepata bonge la mume. Ukija vibaya utasema nimepata Idi Amin. Sasa wanawake wengi hawajajua kwamba wanadhani sisi ni malaika. Hawajajua kabisa kwamba sisi ni wanyama tofauti tofauti. Kwa mfano kila mmoja utakuta huyu ni mpole lakini ni mbwa, eh? Yaani kuna vitu fulani tunasema ana animal element. Kwa hiyo mwanamke by wisdom, kutumia hekima, anaweza akamfanya huyu mnyama kuwa mwanadamu.
Kuwa mwanadamu.
Utakuta ni mama yake anasema, "Eh, we mkwe wangu, wewe umefanya vizuri sana, umebadilisha maisha ya mtoto wangu."
Yes.
Utakuta mama mkwe anampenda sana mkwewe. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu mama alianza hilo balaa kumtengeneza mtoto wake asiwe mnyama. Anamfundisha maadili, anamfundisha kusalimia, anamfundisha kuheshimu watu. Sasa yule mwanamke mwingine anapokuja, ndio maana wamama huwa wanaumia sana kijana wake akikosea kuoa. Kwa sababu anasema huyu ataniharibia kijana wangu, mimi kijana nimemuuzia di parachichi ili asome. Naona kama umepotea hivi.
Kuna mtihani.
Sasa ukiangalia
Yaani tunavyoongea dokta hapa.
unaona, unaweza kujikuta kabisa kwamba project ambayo uko nayo, kwa sababu unamhitaji mwanamke ambaye ni wa kipekee sana, ndio maana Mungu amemweka, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umetoka kwenye ardhi, umenielewa?
Mtihani
Umetoka kwenye udongo, umetoka kwenye kitu kinaitwa rough material. Rough material. Mwanamume katoka kwenye rough material. Unapoona sasa mwanamume leo anapiga piga mapoda manini, yani sasa wewe mwanaume kweli?
Wewe umetoka kwenye rafu.
Yaani kweli wewe mwanamume yote ametoka kwenye rough material, sura mbaya, mke mkali.
Full stop.
Sijui unanielewa. Yaani mwanamume yote ametoka kwenye rough material. Ndio maana yani wewe ukipaka tu mafuta yako tu ya nani ya nazi, moto bati, upige kapelo lako huko kazini.
Moto ushaisha.
Yaani kwa sababu maisha yako wewe umetoka kwenye rough material. Mwanamke hajatoka, ametoka kwenye soft materials. Kwa lazima ajipambe pambe, ajiweke sawa, ajiweke nini. Kwa mtoto wa kiume tunapomuona hapa tunajua huyu anaanza kubadilika mazingira, huyu sio, ame left group. Kwa sababu mtu ana left group unaweza kuona kabisa huko huko siko. Sisi wanaume tukijipaka tu wengine hata tukishamaliza kuoga tu ni kusepa.
Haina jana mafuta.
Haina haja ya mafuta.
Wewe.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamume ameambiwa kufanya kazi ngumu, majukumu makubwa, lakini amepewa kitulizo. Ndio maana sex ni kinogesho cha akili ya mwanaume.
Okay. Labda kingine mimi ambacho nataka utuambie dokta. Unahisi kitu gani ambacho unacho special? Special unataka uambie wanaume. Na hapa tumezungumza zaidi mwanaume. Hatujazungumza upande wa mwanamke. Ehe. Kwa ulivyonieleza wewe, sasa jibu langu nimepata kwa nini mwanamke hategemei Sex sana. Umeshanipa jibu. Na kwa nini mwanaume anategemea sex sana? Nini kipi unahisi watu wanataka kufahamu?
Kwa mwanaume. Mwanaume nataka nikwambie jambo moja. Ni heri ukosee njia lakini usikosee kuoa. Mwanamke akosei kuolewa kwa sababu mwanamke ana uwezo kuishi na taira yoyote anamtaka, ila mwanaume anakosea kuoa,
Hawezi kuishi na taira.
hawezi kuishi na taira
Hapo tufafanulie vizuri.
kwa sababu unajua akili ya mwanaume inahitaji akili sharp ya kuisaidia. The kocha tunasema kocha wa akili ya mwanamume ni mwanamke. Sasa huyu mwanamke akimpata mwanamke, huyu mwanamume akimpata mwanamke mwenye akili nzito, anaua ndoto huyu mwanamume. Na ndio maana hata Biblia, vitabu vya dini vinasema mwanamke atamlinda mwanaume. Hajasema mke atamlinda mume. Kuna utofauti kati ya mume na mke. Si kila mke ni mwanamke, na si kila mwanamke unayemwona ni mke. Mke ni kitu, sio mtu. Sio kila, unajua kuna naona sema apataye mke apata kitu chema, sio mtu mwema. Kwa hiyo
Ila mwanamke ni mtu, ila mke ni kitu. Yaani kitu kiko kwa mwanamke ndani.
kipo ndani ya mwanamke.
Okay.
Sasa sio kila mwanamke unayemwona mwenye shape ana hicho kitu. Wengine ni magalasa.
Mbona umeenda kwenye shape ndio?
Sasa kuna watu wengine, unajua watu wengine wanaangalia ni mama shape, manini. Zile shape zinatengenezeka tu Kariakoo, lakini hawana kitu.
Kabisa. Yeah.
Yaani kitu ambacho mwanamume anachohitaji, anamhitaji mwanamke mwenye nguvu ya kuisaidia akili yake. Kwa hiyo Paula ana kazi mbili, aisaidie. Mwanamume ana vichwa viwili. Ana kichwa cha chini na kichwa cha juu. Sasa hichi kichwa cha juu kinaumia sana endapo kichwa cha chini akijapata sehemu yake. Ndio maana hichi kichwa cha chini kikisaidiwa, kichwa cha juu kinakuwa na amani. Upo?
Nipo dokta.
Kwa hiyo unaweza kushangaa kabisa. Unaweza kushangaa kabisa kwamba kwa hiyo mwanamume huyo, mwanamke anapokuja kwa mwanamume ajue ninaenda kusaidia vichwa viwili kwa wakati mmoja, na vyote vinahitaji kusikilizwa. Hiki cha kisikilizo cha chini na cha juu kisikilizwa. Mwanamume akishapata hivyo vitu viwili, anaweza akafanya chochote unachokitaka, hata mbingu anaweza akakupa.
Okay, so mwanaume umemwambia mwanaume hapo asikosee njia
Asikosee kuoa kabisa.
ila akosee njia.
Bora ukosee njia zozote zile.
Sasa namna ya kumpata mtu sahihi labda ndo changamoto.
Ni kazi ndogo sana, ni kazi ndogo sana. Kitu cha kwanza, kumpata mtu ambaye anaweza kusaidia kimawazo ni rahisi, kwa sababu kwanza inategemea, anza kupata yule mwanamke uliye naye ana draw attention vipi wakati unaongea.
Anakusikiliza,
Anakusikiliza, anakuelewa, ana diary hivi, anafahamu kabisa kichwa cha mwanamume ni zaidi ya kompyuta. Je, huwa ana feed vitu? Kuna sehemu anasave mambo, anafuatilia vile vitu unavyofanya. Pili, anafanya follow up kujua wewe unafanya nini, uko wapi, kazi yako iko wapi, anakusupport, anakutia moyo, yupo karibu na wewe kusaidia, anakutamkia nini.
kazi zako, anakusapoti.
Pili, kitu kingine, anakudefense kwa watu, anakuteteaje katika jamii, anakutambulishaje kwa watu. Maana mwanamke ndio amebeba channel ya mwanaume. Kwa sababu ndani ya mwanaume kuna wazazi, lakini ndani ya mwanamke kuna jamii. Ndio maana unapopambana na mwanamke unapambana na jamii, ila unapopambana na wewe unapambana na wazazi wako.
Basi tu. Yaani watu wachache.
Yaani wachache sana. Vita yani leo nikigombana na mwanamke, watalalamika, Bongo5, lalalala, yule jamaa amesukana, lalalala.
Yeah. Kweli.
Lakini wewe ukifanya sasa, wanaume wajinga tu, ni wazazi wako watakao kutetea. Kwa hiyo yule mwanamke anapokuja katika maisha yako, ina maana anaisogeza jamii kuja kwako. Je, yeye anakupresent vipi katika jamii? Ni muhuni au ni mtu mstaarabu?
Mtu mzuri.
Anakuteteaje? Ni mtu mzuri? Aya, leo umepewa skendo kwamba fulani amezini. Je, ana support kwamba amezini au anakukingia kifua kwamba mume wangu hajazini? Kwa sababu kila jambo ambalo linajitokeza katika jamii unahitaji mwanamke atakaye fight for your destiny. Sasa wewe Fanya vyote vile, ukiwa na mwanamke ambaye yuko upande wa maadui zako, umeisha hatima yako.
Maisha.
Ni bora usimame na mama yako kuliko kusimama na mwanamke wa mwanamke mwingine. Ndio maana kuna siri kubwa kwa nini wanaume wengi tunawahitaji mama zetu kuliko wake zetu kabisa. Kuna kitu ambacho huyu mwanamke hajajua bado. Kwa nini mwanamume anamhitaji mama yake sana? Kwa nini? Unafahamu, mama wakati anajifungua alimwaga damu na maji katika ardhi. Ina maana zindiko lako namba moja ni mama yako. Ushanielewa? Lakini huyu wa pili umekuja kuoa huyu mwanamke. Wakati una sex, damu yako inakaa kwenye kitabu, kwenye umbu yake, kwenye ukuta wa kizazi chake. Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke naye ule ambaye unaishi naye, naye amebeba damu yako. Huyu mwanamke naye mama yako alitoa damu kwa ajili yako. Hajabeba damu yako. Alibeba damu ya babako. Ushanielewa? Ila alitoa damu yake kwa ajili yako.
Yes, kwa sababu yako
Sasa na huyu mwanamke huyu ameamua kubeba damu yako. Huyu mwanamke huyu ambao amebeba damu yako ni rahisi sana kukulaani. Anapokunungunikia maisha yanakuwa magumu kwa sababu damu yako iko ndani yake. Mama yako akiwa hai ana nguvu ya kudestroy ile power ya mwanamke. Sasa mwanamume anapoona mwanamke wake haeleweki, anarudisha majanga yake kwa mama yake.
anamueleza
Anamuelezea mama yake. Mama akisikiliza kwa makini, hata bibi yake ana power ya kusaidia yule mkwe wake. Ndio maana hata bibi anasema wewe ni mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu mwanamke anapokuwa na mahusiano mabaya na mama mkwe, ndoa haipo. Ni kama leo hii Wakristo tunamwamini Yesu kwa sababu alimwaga damu kwa ajili yetu. Damu tu kwa ajili yetu. Ndio maana kina zindiko, yeye ni zindiko katika ardhi.
zindiko,
Ndio maana mama ana nguvu kubwa katika akili ya mwanaume. Na mwanamke yoyote anayenisikiliza anapoonyesha dharau hata kidogo kwa mama mkwe, ameua hatima yake. Maana yule alimwaga damu, aliweka zindiko. Unafikiri kwa nini? Sisi wanaume tuna idea lakini hatuna mali,
tuna mawazo.
lakini hatuna hela. Sasa ili upate hela unahitaji damu.
Damu.
Sikiliza kwa makini. Ili upate hela unahitaji nini?
Damu.
Damu. Na damu haiwezi ikaja hivi hivi. Damu ndio inavuta mali. Mwanamke ni zindiko la mwanaume la kila siku. Ndio maana anamwaga damu kila mwisho wa mwezi ili mambo yako yaende.
Hiyo damu inahusiana vipi? Yaani wewe mwanamke wako
Inahusiana, it is very spiritual, very spiritual hiyo. Ndio maana mimi leo napoenda nyumbani nikachukua mbuzi nikamwaga, nikachinja, nikipiga zindiko, nikija town naanza kutengeneza hela. Kwa sababu ardhi inahitaji damu ili ikupe unachokitaka. Ndio maana mwanamke anapomwaga damu tunapata tunavyovitaka. Hujawahi kuona unapata unaishi na mwanamke mnaanza chini ya mkeka na mwanamke, afu baada ya muda fulani maisha yanapanda. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke as long anavyotoa damu anakutamka wewe, mume wangu nakupenda. Kwa tayari. Hata ukienda kwa mganga, ardhi haiwezi kukupa kitu bila zindiko yote ya damu. Atamwaga damu, aidha mwanadamu, ya mnyama, ya kuku, ili wewe ardhi ikipata ile damu tu unapata.
kuku
Ndio maana mama aliweza kukusomesha kwa maparachichi kwa sababu tayari damu yake iliingia kwenye ardhi. Sasa leo mwanamke huyu anapokuja katika maisha yako, tayari na maana ni zindiko la mwanaume, tunasema leo. Zindiko kubwa sana. Kuna siri kubwa Mungu aliiweka pale. Ndio maana ukimpata mwanamke mchawi anakuua kwa haraka. Lakini ukimpata mwanamume ambaye mwanamke yuko salama tu, una tena kipindi ambacho mwanamume wako mke wako anapokuwa kwenye hedhi yake ile, ukawa unampampa hela na nini, aisee utapiga hela sana. Jaribu, utakuja kuniambia. Kwa sababu ni kipindi ambapo ardhi inashtuka kwa ile damu. Hata yeye mwenyewe anapata maumivu ya ajabu sana. Lakini ni kipindi ambapo hivi unaelewa, kipindi kile mwanamke anakuwa na nyege sana kuliko chochote kile, lakini haruhusiwi kuingiliwa. Na akitoka tu pale, ukipiga tu unaweza kujikuta tayari umeshachukua wa pili tayari, mtoto mwingine unaongeza. Yaani ina maana yuko tayari sasa kukupa unachokitaka
ile damu.
kwa ile damu. Ndio maana damu ina nguvu mno. Mwanamke anayekupenda kweli Na akakuheshimu kweli, anakutoa.
Wow. Wow, leo madini tumepata, doctor. I think ile mada yetu ambayo tumeizungumzia, ile mambo sita, tutafute muda tuizungumzie vizuri.
Kabisa.
Leo madini haya mimi mwenyewe nimebaki na kuangalia, nimempoteza hata maswali.
Naona umepotea.
Yaani sitaki kuuliza chochote kwa kweli. Maana nikiuliza hapa, doctor, nitaharibu, alafu kuna vitu vingi sana, doctor.
Kabisa.
Kwa leo naomba nishukuru sana kwa kweli.
Asante sana.
Leo watu wa Bongo5, kwanza doctor, haujatengeneza namna ya kupiga hela kupitia hiki kitu, labda watu wanalipia? I think ni kitu ambacho
Ya, ipo kwa sababu kwanza tuna Instagram ya Dr.
okay.
Love Tanzania ambayo
Yeah. Hivi hii elimu watu wanaipata free, unajua? Yaani hiki ni kitu ambacho nahisi ni very expensive, doctor.
sasa si huyu anifanyia uhuni ama creator hawa.
Very expensive, doctor. Very expensive. Hongera sana.
So unaweza kuona kitu kama hiki, unaweza kusaidia wanaume wangapi ambao wameshaumizwa.
Kabisa. Mimi hapa nimeondoka na najua vijana wenzangu hapa mtajifunza vitu vingi sana leo. Dr. Love, nashukuru. Hii naomba, mimi naomba nitaongea pia na ndugu yangu Onesmo, hiki kitu tu na mwendelezo.
Asante sana. Sawa.
Tutapanga labda iwe kila baada ya muda gani? Labda tu yani kila Jumapili au Alhamisi, siku ambayo tutakuwa free.
Sana sana Jumapili hizi.
Yes, tunakuja kupata dakika 15 tu, hata dakika 20 tu. Tupate kitu, alafu tunawapa watu ili angalau inawezekana pia nawe likawa zindiko lako, dokta.
Kabisa. Hilo ni zindiko hilo. Amina.
Nashukuru sana, dokta. Nashukuru sana, nashukuru sana, dokta.
Asante sana. Asante.